Afya kwanza, mambo mengine baadaye. Nyanya chungu ni muhimu kitiba na hutibu magonjwa 12, na leo tutazungumzia magonjwa 12 yanayotibiwa na nyanya chungu. Gonjwa la kwanza ni moyo, hasa hasa maumivu ya moyo, lakini pia kama una tatizo la high blood pressure inasaidia ku maintain moyo kwa sababu ina madini mengi ya potassium muhimu kwa ajili ya afya ya moyo pamoja na mishipa iliyopo katika moyo. Lakini pia gonjwa la pili ni macho. Ikumbuke kwamba nyanya chungu zina wingi wa vitamini A ambayo ni muhimu zaidi katika kuboresha uwezo wa macho kuona. So kama una tatizo la upungufu wa kuona, unapaswa kutumia nyanya chungu. Gonjwa lingine la tatu ni mifupa. Kama una udhaifu wa meno mabovu au mifupa milegevu, unashauriwa kutumia nyanya chungu mara kwa mara, kwani zina vitamini K, lakini pia zina madini ya calcium ambayo ni muhimu zaidi katika kuboresha afya ya mifupa yako. Lakini pia gonjwa la nne ni pressure. Kama una high blood pressure, nyanya chungu zimeaminika kuwa na madini ya magnesium muhimu zaidi pia, lakini madini ya potassium ambayo ni muhimu zaidi katika kuboresha pressure ya damu ikae katika kiwango kinachotakiwa. Lakini pia gonjwa au tatizo namba 5 ni kinga. Nyanya chungu zina vitamini A, vitamini B, vitamini C muhimu zaidi katika kuboresha kinga ya mwili ikae katika kiwango kinachotakiwa, na kinga ni muhimu zaidi katika kujikinga na maradhi mbalimbali. So ukiwa unakula nyanya chungu mara kwa mara, inakuwa ni ngumu kuugua maradhi ya mara kwa mara. Na gonjwa la sita ni sukari. Kama unaathiriwa na sukari, unatakiwa kutumia nyanya chungu mara kwa mara, kwani husaidia kubalance kiwango cha sukari kisizidi katika mwili wako. Na kama haujaathirika kisukari, zoea la kutumia nyanya chungu mara kwa mara litafanya usipate kabisa kisukari katika maisha yako yote. Na gonjwa namba 7 ni gesi tumboni. Kama una tatizo la gesi tumboni, unatakiwa kutumia nyanya chungu, kwani huwa zinasaidia kutibu tatizo la gesi tumboni ambalo hupelekea mmeng'enyo wa chakula kuwa mbaya. Na tatizo namba 8 ni ngiri. Ngiri ni ugonjwa unaowapata wanaume wengi, na ngiri inauma sana. Cha kufanya unatakiwa kutumia nyanya chungu, chemsha, kunywa maji yake kutwa mara mbili, utapona kabisa tatizo la ngiri. Na gonjwa namba 9 ni tumbo la uzazi. Hili maumivu katika tumbo la uzazi hii mara nyingi inawakuta wanawake. So kama una mke au mchumba ana maumivu katika tumbo lake la uzazi, I mean katika mfuko wa mimba ambao ni uterus, mshauri atumie nyanya chungu, achemshe yale maji yake anywe, lakini pia na zenyewe azile, kwani hutibu kabisa tatizo la tumbo la uzazi. Na tatizo namba 9 ni hedhi. Kuna watu wana mvurugo wa hedhi, kuna watu hedhi zinakuja tarehe ambazo sio zenyewe, zimechanganyika, lakini kuna watu pia wana maumivu wakati wa hedhi. Matatizo yote hayo ukiwa na zoea la kula nyanya chungu mara kwa mara, ukimfanya nyanya chungu akawa rafiki, huwezi ukapata tatizo la hedhi. Lakini pia nyanya chungu, tatizo namba 10, husaidia katika production ya white blood cells. So kama una seli pungufu, tumia nyanya chungu kwani huongeza seli. Na tatizo namba 11 ni hamu ya tendo la ndoa. Hii ni kwa wote wanawake na wanaume. Kama una upungufu wa hamu ya sex, unatakiwa kutumia nyanya chungu kwani husaidia kuongeza hamu na burudani katika tendo la ndoa. Lakini pia kama unasumbuliwa na tatizo la stress ambayo ni la 12, tumia nyanya chungu kwani hukata stress na kufanya ujihisi furaha. Na nyanya chungu ni 200 au 300 fungu sokoni. So unaweza ukashare video hii na watu wengine wajue tiba 12 za nyanya.